Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Karima Story bwana ameweza kukiandika baada ya tunafahamu kabisa kwamba jana Mama Diamond aliweza kupost ule wimbo wa Diamond ambao ni Haunisumbui, ambako akachukua kale ka kipande kwamba eti mkwe ati nini?
Yeah. Haunisumbui. Mkwe hakutaki.
Eti mkwe hakutaki na husu. Kazi kujitumisha vimeseji kwa ndugu zangu marufuku.
Vimeseji kwa ndugu zangu marufuku.
Asema kwamba unatengeneza account feki wanichambe mimi sijui nini kama Juma Lokole unajua zile.
Kama Juma Lokole.
Kwa nadhani wengi tunaofahamu huo wimbo ni Haunisumbui, wimbo wa Diamond ambao akautoa hivi karibuni audio.
Yeah.
Sasa Mama Diamond akaja akaandika kwamba kwani jamani huu wimbo umemtungia nani Tom Kaka?
Ulimwimbia nani jamani?
Huu wimbo ulimwimbia nani?
Sielewi mimi.
Tom Kaka, hebu tueleweshe.
Kwa mama alikuwa ametupa vijembe toka jana mwendelezo mpaka na asubuhi leo. Kwa ni mwanzo ni mwendo wa kumtiririsha huyu mdada wa watu.
Sasa Karima Story amekuja na kuandika kwamba mama mtu mzima unaacha kufanya maisha yako, unagombana na mkwe wako na wakwe zao, unagombana na wakwe zako. Anasema kwamba kaa kwa kutulia, uhudumie Shamte vizuri, tusije tukamnyakua. Alafu akacheka akasema Hamisa ndo kashazaa na mwanao, unaringa na mtoto unasahau wote tutakufa. Anasema kwamba eti kumwekea mafumbo Hamisa Mobetto atume watu wakutukane ili weje sasa. Hana muda huo. Dada wa watu, familia yenu mnajiweka, watu wamechoka. Anasema kwamba amekaa Kiswahili ndio maana watu wanawatukana. Hakuna mwanamke atayeweza kuishi na huyu mama, au ndo hataki mwanae aoe nini? Ka.
Kwamba hakuna maneno ya Karima Story.
Haya ni maneno ya Karima Story jamani, sio yangu.
Hakuna mwanamke atakayeweza kukaa na Mama Dangote au Mama Dangote awe karibu na mkwe wake. Kwa au ndo hutaki Diamond aoe.
Anasema kwamba familia yenu mnavyojiweka watu wamechoka.
Jamani. Familia nzima manake wameichoka.
Anasema kwamba mmekaa Kiswahili ndio maana watu wanawatukana.
Kiswahili sana. Watu wanawatukana mtandaoni nini kila sehemu, kizingua na wazingua kweli
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Kwa hiyo unajua Karima Story ni shabiki wa Hamisa eh?
sana.
Kwa hiyo maana yake hapa alikuwa anajaribu kumtetea.
Anakuwa anamtetea.
Sasa na hapa hivi anamwambia kwamba eti kumwekea mafumbo Hamisa Mobetto atume watu wakutukane ili weje. Hana muda huo.
Huyo mdada watu katulia.
Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu mama umaarufu kaukuta ukubwani ndo tabu.
Unajua hata ni wengi. Ni wengi unachukua unakuja kuwa maarufu baadaye. Unasema acha na mimi niishi hivi kistaa zaidi.
Umeingia anasema kwamba sasa wewe Karima Shuzi, mambo ya Hamisa na Mama Dangote yanakuhusu nini wewe? Kama imekuuma kunya boga.
Watu na mambo jamani. Yes ni timu Hamisa na yule anamkubali. Kwa ndo maana anajaribu kuingia kati kumtetea mwanadada Hamisa.
Okay.
Lakini mama ndo akishasema yeye ndo mwenye maamuzi, ndo anaamua. Yaani yeye ni boss, ndo mwenye maamuzi na anaamua kwamba nifanye hiki au nisifanye, nimsamee au nisimsamee.
Na anaamua. Au nisimsamehe.
Kwa hiyo ipo siku huenda naye akaja akashukia Roho Mtakatifu kama alivyosema Wema Sepetu, na akawa amemsamee kama alivyomsamee Kajala. Akamsamee kabisa, akaisha, mambo yakaendelea kama kawaida. Huenda.
Sasa kwamba huyu mama simwamini amini vile. Sasa muamini kwa lipi?
Amwamini kiaje?
Sasa kwamba Mama Dangote katoa biko moja tu, anajamba toka jana na hana hata time. Kaa kwa kutulia, dawa ikuingie, kwani wewe huwa unatukanwa, njaa zako ndo zinakufanya inakuuma kweli kweli. Vumilia.
Nani huyo sasa? Na anaambia Karima Story. Okay.
Sijui Karima Story, sijui nani. Kwa sasa kwamba we mwenyewe ni fala tu. Anasema kwamba unaacha fanya issue zako, unafuatilia mambo ya Mama Dangote. Huoni kuwa wewe ndo hayakuhusu, huna jipya.
Mama Dangote na mashabiki wengi sana bana.
Mtu anamwambia Karima Story unaingilia ya nini?
Unaingilia ya nini? Mama Dangote mbona ana mashabiki wengi sana?
Kwa sababu kwamba huyo Mama Dangote atamaliza wakeza. Atamaliza wakaza. Wakaza.
Wakeza wakwaza.
Anasema wakaza. Wakaza manake ndo wale
wake wa
wake wa Diamond. Anasema kwamba wana mtu mzima hovyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ujinga umemjaa hajitambui, wakati mwanae anapiga show alikuwepo, au uwivu tu. Kwa kwamba piga chini kitambi nyama uzembe. Tangazo.
Watu matangazo hao.
Kwa sababu kwamba hii nyimbo nilikuwa sielewi, leo ndo nimeielewa. Kumbe alimwimbia Hamisa. Unajua hata mimi jana ndo nilielewa.
Jana hata mimi kikweli na mimi ndo jana japokuwa nilikuwa nasema kamwimbia Zari, Tanasha, nani ambaye anajitumisha message kwa nanili kwa ndugu zake, nani mko amtaki.
Nilikuwa bado Zari
Nikaona basi ngoja niache. Lakini jana Mama Dangote kusema tu vile, nikajua aha, kumbe mama ulipiga madongo kwa binti huyu. Toka jana nilikuwa nimeelewa mpaka simu ndo ngoma, yani kiimbo tu nasema da, kumbe aye, ona haya, ona hapo tena kataje na hiki. Kwa inaonyesha alimwimbia Mama Dangote, Hamisa Mobetto.
Huyu mwingine anasema kwamba mimi mama mkubwa Mange Kimambi kamaliza shughuli. Yaani mwenye kumuweza Mama Diamond ni Zari the Boss Lady tu, hadi wafuate dictionary madale ndio anamuelewa nini kaongea.
Kaongea nini? Kwa anapiga vichambo vya hatari. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Karima Story umetumwa uje umchambe, unalipwa. Mshamba mkubwa wewe, mwokota makopo.
Karima Story.
Kwa sasa kwamba Hamisa, hawa vibaraka wako pesa unazowalipa kumtukana Mama Dangote ungefanyia vitu vya maana. Manyema huwa harudi nyuma, akiamua ameamua tu. Usitie huruma Insta huku roho ya kiganga. Kwamba huku roho ya kiganga unayo ndani. Usitie huruma Insta huku roho ya kiganga.
Usitie huruma Insta Jamaa, unakuta hao wanaongea hivyo kwa maana anaongea mwenzao mganga, kumbe kuta wenyewe umo ni waganga wengine, wengine ndio wanaenda kwa waganga, wengine jamani. Lakini kwa sababu tu yeye ndo ilisikika, lakini alikataa sio mimi, ila sauti ilisikika. Watu wakasema nani sauti ya nani, wengine ya Hamisa, wengine mbona kama sio ya Hamisa, inakuja nakataa, lakini Hamisa akasema sio mimi.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa na yeye Hamisa alifuata nini Wasafi kuhojiwa? Kuna media nyingine nyingi tu. Anasema kwamba lakini hii imekaa kiukoo tu.
Kindugu. Angeenda kwa Majizo pia ingekuwa story nyingine. Angeenda kwa labda angeenda Wasafi kule Clouds au akaenda Times FM wapi kule. Lakini alienda Usafini kutambulisha ngoma yake.
Huyu mwingine anasema kwamba bora niwe yatima kuliko kuwa na mama kama huyu.
Jamani.
Tumefika huko.
Yaani mpaka mtu anamkataa, yani kwa maana angekuwa mzazi angemkataa.
Dunia imefika huko.
Sasa dunia inaenda kwa spidi.
Kwa sasa kwamba nahisi unaumia sana Karima Story. Anasema kwamba mijino acha ligi liendelee.
Acha vita iendelee.
Kuna sasa kwamba mama mkwe pambe tu.
Okay.
Mama mkwe ni vidore juu.
Ni burudani tu, yani hatupangiwi, tunaamua sisi wenyewe kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.